Swali jingine anauliza, je, atakayesema uongo ilhali amefunga Ramadhani kisha akakumbuka kama amefanya jambo baya afanyeje?
Alhamdulillah, kusoma mtu Muislamu aseme uongo ni dhambi kubwa sana. Mungu anasema fala'natullahi 'ala al-kadhibin. Mtume anasema wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujur yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhiba wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Hadithi inaonyesha Mtume anasema kaeni mbali na uongo. Mtu kama atazoea uongo atakuwa fajir, na fajir ataenda motoni. Ni dhambi kubwa, katika dhambi kubwa ni uongo, al-kadhib. Na Mungu anasema yote anasema uongo yuko mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine Mungu anasema inma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minun, wanasema uongo watu ambao hawana imani. Muislamu anatakiwa aseme ukweli na asiseme uongo kabisa. Kwa nini? Uko katika somo au nje ya somo, uongo, ukadhib ni haram. Mtume ameuliza sallam, Muislamu anaweza kutareza kuiba? Anasema inawezekana. Anaweza kufanya zina? Inawezekana. Anaweza kufanya hivi? Inawezekana. Muislamu anaweza kusema uongo? Anasema hapana, haiwezekani. Ni uongo wa dhambi kubwa sana. Ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani haram. Inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, Mungu anasema anatengeneza uongo ambayo mtu hana imani. Sema kweli. Na warao wanasema as-sidqu naja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu wakati ujahilia unaitwa as-sadiqul amin, alikuwa anasema kweli. Sasa katika Ramadhani umefunga, umesema uongo, umefitinisha watu, umefanya ghush, wote ni dhambi. Ramadhani na nje ya Ramadhani ni haramu kitu. Lakini mtu akasema uongo akafanya ghush na Ramadhani, somo yake vipi? Tunasema somo haondoki moja kwa moja, lakini inaomba dosari, inapunguza thawabu wa somo. Ulama wanasema kama atazidisha uongo wake kama maji, somo inaondoka. Lakini uongo moja au ghish moja au kitu dhambi moja inaamba dosari, yani inapunguza thawabu ya somo, yani unapata jaraha somo yako. Lakini kama umekithirisha itaondoka. Ulama wanatumia hii na Muhammad Muhammad atuwe mfano katika Aljumaa. Mtume Muhammad anasema wakati khatibu anakhutubu, mtu yote anamwambia ndugu yake anaongea, nyamaza, anamzuia, ni khairi. Anasema ameingia katika laghaw. Laghaw ايش?
Kwenye upuzi.
Ameingia katika upuzi. Na yote kafanya upuzi katika khatibu na khutubu, Mtume anasema hana jumaa. Sasa swali, hana jumaa manake basi mtu kama ameongea aende nyumbani asali? Sala tasali kuendelea, ataendelea kusikiliza khutba, isipokuwa thawabu ya jumaa, kuhudhuria jumaa atakosa, sala itabaki vile vile. Sasa itapunguza hii uongo. Somo ni hatari sana. Mtume anasema katika hadith qudsi, man lam yada' qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada' ta'amahu wa sharabahu. Kama mtu aache upuzi, kufitirisha watu, kusema uongo, basi somo aache. Mungu hana shida na wewe ukae njaa kwa ajili huli na hunywi. Mungu hana njaa hii. Yani Mungu hana shida hii, nakusudi hana shida na somo yako. Somo nitakie wewe ufunge kwa kila kitu, dhambi yote uache. Sasa kama dada anasema amesema uongo, nimekumbuka, nifanye nini? Mustaghfir Mungu, ombe Mungu akusamehe tu. Naam.